Msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Naitwa Mchungaji Monica Nyambura kutoka kanisa la Prophetic City Church hapa Nairobi. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada Mungu wa nafasi nyingine. Wengi wetu tumepitia milima na mabonde, tumefika mahali ambapo tunahisi kana kwamba hatuwezi hata kusonga hatua nyingine moja mbele. Andiko letu kuu kutoka katika kitabu cha Waamuzi ambao ni Judges 16 pale mstari wa 28 hadi 29. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni kazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, kazitegemea, moja mkononi wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ni wakati Samsoni ilifika mahali nguvu zake akaulizwa kwenye zinatoka, tunajua historia, wakiwa na Delaila, na akapeana siri yake. Na wakati alipeana siri, ikafika mahali akanyolewa ile nywele. Aliponyolewa ile nywele akawa hana nguvu tena, na hapo ndio akamtoa macho. Alipotolewa macho akawekwa kwenye sel, na Biblia inasema ya kwamba ukisoma kabla mahali tumesoma ya kwamba nywele yake ikakua tena. Kwanza nikusongeshe nyuma kidogo, nikuambie ya kwamba shetani alidhani ama maadui walidhani, Wafilisti walidhani nguvu za Samsoni ziko kwenye nywele, na hawakukosea, maana hivyo ndio Samson aliwaambia. Lakini kitu moja ambacho Samson mwenyewe, Delaila na mama yake na baba yake hawakujua ni kwamba nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye kichwa, kwa sababu nywele inamea kwenye kichwa chake, kumaanisha nywele ikikatwa, ikimea tena, nguvu zinarudi tena. Nataka nikutie moyo wewe ambao uko chini, biashara ilikufa, wewe ambao uko chini, ndoa ilikufa, uko chini, labda huduma yako ilianguka, labda kazi yako iliisha, labda fedha zako zilikunywa maji, ama uliibiwa, ama ulikoniwa, vyovyote vile, labda unanisikiza wakati huu na hata hujarudisha watoto wako shule, hujalipa hata renti yako ya nyumba ambao unakaa, wengine maduka zetu hatujalipa na tuko na stress na unashangaa mimi nitawahi inuka tena. Nataka nikwambie ya kwamba mwenye nguvu zote anayejua mahali uwezo wako unatoka ni Mungu peke yake. Walidhani wamemaliza Samsoni walipomkata nywele, wakasahau kwamba nywele humea tena. Na nakuombea siku ya leo, hata kama uko chini, hata kama mambo yako imeharibika, ninakuombea kwamba mahali nguvu zako hutoka, adui yako asigonge hapo, adui yako asikate hapo, adui yako asifike hapo, katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, wewe ambao unanisikiza unasema, mimi mchungaji nimekata tamaa. Miaka 2 iliyopita mambo makubwa sana mabaya yalinitendekea. Kanisa letu tukajenga, tukanunua shamba, tukajenga kanisa la watu 1000, tukajenga madarasa za watoto, tukajenga maofisi, mjengo uliokuwa mkubwa, tunaongelea mamilioni ya pesa kama milioni 20 kwenda juu. Lakini siku moja nikaja nikatolewa pale, nikaambiwa hapa unapojenga kanisa ama umejenga sio pako, unafaa utoke. Na mwaka mmoja kupita tukakuwa na kesi ambayo ilikuwa moto sana kotini, na mwishowe kanisa likawekwa chini, likabomolewa, kila kitu ikaenda chini, nikiangalia kwa macho yangu. Na nikauliza Mungu, mimi uliniita niwe mtumishi wako kweli? Nilikusikia je? Najua kuna mtu ako hapo unanisikiza unajiuliza, je, niliitua hii huduma? Je, niliitua hii ndoa? Je, niliitua hii biashara? Hii kitu ambayo nafanyanga kweli Mungu aliniita, Mungu aliniongelesha? Na uko na maswali mengi siku ya leo. Nataka nikuambie ya kwamba ndio, kuna Mungu wa nafasi nyingine. Kuna Mungu ambaye hurejesha mwanadamu. Kuna Mungu ambaye hufanya mtu arudi tena, bouncing back again. Kuna huyo Mungu ambaye anafanyanga mambo ifanyike tena. Asubuhi ya leo uko mahali kama pale Samsoni alikuwa. Samsoni alikuwa hana macho.
Nywele yake imekatwa, na ni mwanaume ambaye aliyekuwa na nguvu, anajulikana mpaka akaandikwa kwenye Biblia, kwa sababu Samsoni alikuwa anabeba gate za chuma, anazipandisha juu ya mlima, anaziacha huko, anang'oa, anapeleka, anazilalisha huko. Samsoni alikuwa anachapwa na wanaume, wanamshika watu maelfu na wote anawaua. Siku moja alichukua the jaw of a donkey, akachapa watu zaidi ya 3,000 akaua. Huyo ndio tunaongelelea, lakini na nguvu zake zote na uwezo wake wote na anointing yake yote, siku moja akakuwa chini. Ninajua kuna mtu ananisikiza, jina lako lilikuwa juu, siku ya leo uko chini. Umekuwa hapo ukijiuliza maswali mengi kwa sababu biashara yako umeifunga ama imefungwa. Watu wengine wamefungiwa manyumba zao za kukaa, watu wengine hawana hata shilingi. Wewe ndio ulikuwa milionea, wewe ndio ulikuwa unapatia watu, wewe ndio ulikuwa unakopeshana. Siku ya leo unakopa ndio ukule, siku ya leo unakopa ndio uingie gari upate fare ya matatu, siku ya leo unakopa ndio upate maziwa ya watoto. Nimekuja nikwambie kuna Mungu wa nafasi ya pili. Samson alipoomba hilo ombi alisema, E Mungu, ninakuomba, nakuomba hii moja tu, ya kwamba Mungu unipatie nafasi nyingine. Nipe tu hii nafasi Mungu wangu, nilipize macho yangu mawili walioyatoa. Nipe tu hii nafasi, nilipize tu my vision, nilipize tu macho yangu. Na wakati huo nywele yake ilikuwa inakuwa tena, na Mungu akamsikia, akampatia kitu inaitwa hekima, akapata kushika pillars zile zilikuwa zimeshikilia hiyo nyumba. Alikuwa ameitwa na Wafilisti ili awatumbuize, awaimbie michezo hapa na kule, kwa sababu ya vile walikuwa wamemdharau, hawezi tena, hana nguvu tena, hana macho, amekuwa prisoner. Kuna watu saa hii wanakucheka, kuna watu saa hii wanakuonea kwa sababu ya pale ulipo saa hii. Walikujua ukiwa juu, lakini siku ya leo uko chini, na watu wanakucheka, wanakudharau, wanakudhalilisha, wanakusema, wanakusengenya. Siku ya leo nimekuja na ujumbe ya kwamba Mungu wa nafasi nyingine ni Mungu wako, na huyo Mungu ana uwezo wa kukurejesha tena. Huyo Mungu ana uwezo wa kukupa nafasi nyingine. Kitabu cha Zaburi Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema mpya kila siku. Mambo ambayo ulifanya pale mwanzo, ambao failures ambazo ulianguka, ama makosa ama dhambi ulizozifanya huko nyuma, Mungu wetu ni mwaminifu hivi kwamba hazikumbukangi. Ni mwaminifu hivi kwamba hata kukumbusha. Ni mwaminifu hivi kwamba rehema zake ni mpya. Zile ulitegemea last week sizo atatumia leo. Zile alikupatia 2025 sizo atakupatia leo. Zile rehema alizitumia 2010 sizo zinatumika saa hii. Biblia inasema rehema zake ni mpya kila siku. Kwa hivyo siku ya leo, Jumapili ya leo, rehema za Mungu ni mpya za kukuinua tena. Rehema za Mungu ni mpya za kukusamehe tena. Rehema za Mungu ni mpya za kukurejesha tena. Rehema za Mungu ni mpya za kukupa nafasi nyingine. Sijui nini hiyo kitu imefanyika kwa maisha yako. Labda umeanguka, huna mbele, huna nyuma, unaangalia utatokea wapi, unashindwa, milima imekuzunguka, mabonde yamekuzunguka, maji mengi yamekuzunguka, umezungukwa na moto. Ukiangalia kulia huna kwa kutokea, ukiangalia kushoto hakuna kwa kutokea. Watu ambao ulikuwa unapenda, ambao ulidhani watakusaidia, siku ya leo tunavyoongea wamekutoka. Hamna hata mtu mmoja unaweza omba hata shilingi 500. Hamna mtu hata mmoja anayepokea simu yako kwa sababu uko chini. Nimekuja kukuambia niko na habari njema. Kuna Mungu wa nafasi nyingine. Na pia Biblia inasema ya kwamba mwenye haki huanguka mara 7, hata ya mara ya 8 atainuka tena. Mwenye haki hata akianguka mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 8 atainuka tena. Labda umeanguka tu mara moja, usijidharau, usikate tamaa, usivunjike moyo. Kama vile nimekwambia, mimi nilishaanguka 2023, 2024, nikawa siamini kama niliitwa, nikawa siamini kama mimi ni mhubiri. Leo hii ninakuhubiria nikikwambia kuna Mungu wa nafasi nyingine. Yale mambo Mungu amenitendea kutoka siku hiyo ni makuu kushinda hata hilo kanisa la watu 1,000. Mimi ambaye sikuwa na kanisa miaka 2 lililoanguka, leo sifikii tu watu wa Nairobi. Leo ninafikia watu wa kaunti tofauti za Kenya na watu wa mataifa mengine nje ya Kenya. Na leo niko na imani nikikwambia kuna Mungu anarejesha, kuna Mungu anapeana nafasi nyingine. Mimi ni ile ushuhuda, unasikianga ile walking testimony. Mimi ni walking testimony ya Mungu wa nafasi nyingine. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo na nikwambia kwamba watu wote Waliokuwa kwenye Biblia, Mungu aliowatumia, hakuna mtu ambaye alitumika na chansi ya kwanza. Na Mungu wetu sio nafasi ya pili tu atakupatia. Mungu wetu ni wa nafasi nyingi, sio nafasi moja ama mbili. Ako na nafasi nyingi, haziwezi hesabika. Adamu alipoanguka katika shamba la Edeni, Mungu akatupa nafasi nyingine kutuletea Yesu Kristo, tukaokolewa. Wakati Moses alipo akagonga mawe badala aiongeleshe, Mungu akamupa nafasi nyingine. Akaua kule kwa Farao, Mungu akamupa nafasi nyingine. Leo hii tunasomanga Musa aliyetoa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa. Watu wengi, Elijah akavunjika moyo akasema ni mimi tu nimebaki. Mungu akamwambia inuka, kula na unywe, kwa sababu safari imeanzia tena. Mungu akamupa nafasi nyingine. Petero akamkana Yesu, tunajua hivyo mara tatu, hata si mara moja. Ndio nakwambia Mungu si wa nafasi mbili ama tatu. Alikana mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini Mungu akampa nafasi nyingine. Katika huyo Petero aliyekana Yesu ndipo kanisa lilijengwa. Mungu akasema I'm building my church upon Peter and the gates of hell will not prevail. Nataka nikikuambia hao watu ambao walikuwa kwenye Biblia, Mungu aliwatumia, aliwapa nafasi nyingi. Angalia mtu anaitwa Daudi. Daudi, Biblia inasema ni kwamba ndiye mtu ambaye Mungu alikuwa amekaribia moyo wa Mungu sana dunia mzima. Na ukiangalia mambo aliyoyafanya hadi kuua, akafanya vituko na sarakasi, na Mungu wa nafasi nyingine akamkumbuka. Labda uko hapo unajihukumu. Labda uko hapo unasema mimi nilianguka kwenye ndoa, nilianguka kwa biashara, nilianguka kwenye kazi, mimi hata sina maana kwa sababu nilianguka hapa na pale. Wengine tunajihukumu kwa sababu ya dhambi na makosa tulizozifanya. Uliondoka ukaenda kwa wachawi, kwa waganga kupokea madawa kwa ajili ya biashara yako, unashindwa, je, Mungu anaweza nisamehe vipi? Kuna Mungu wa nafasi nyingine. Mahali ulianguka, inuka, jikung'ute leo asubuhi ya leo ninapokuombea. Inuka na uanze kusonga mbele. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa mitambo hii ya redio. Asante kutukusanyisha hapa. Asante kutuamsha asubuhi ya leo. Asante kwa afya njema. Asante kwa wokovu. Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Msikilizaji wangu popote anaponisikiza nje na ndani ya hii nchi, ninambariki. Mungu wa nafasi nyingine, tunakushukuru kwa sababu tutakuona mwaka huu wa 2026 ukituinua tena, ukiturejesha tena, ukitupa nafasi mpya tena, ukitusaidia tena, ukitushika mkono tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya hichi kipindi cha Kisima cha Uzima, kwa sababu kwa ukweli tumeupata uzima katika Yesu Kristo. Tunasema ni asante Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante kwa kila msikilizaji popote walipo, wabariki, wainue tena, maana wewe ni Mungu wa nafasi nyingine, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.
Skiff Melody. Walidhani nitaanguka, machozi nikayaficha, lakini mkono wake ukaninyanyua tena. Kama milima mimi nimepanda, miteremko nimeteremuka, na shida nyingi nimevumilia, ndivyo nasema ameniwezesha. Kama milima mimi nimepanda, miteremko nimeteremuka, na shida nyingi nimevumilia, ndivyo nasema ameniwezesha. Giza liliponizunguka, mwanga wake uliniona. Nilipokata tamaa, sauti yake ikanipa nguvu. Giza liliponizunguka, mwanga wake uliniona. Nilipokata tamaa, sauti yake ikanipa nguvu. Kama milima mimi nimepanda, miteremko nimeteremuka, na shida nyingi nimevumilia, ndivyo nasema ameniwezesha. Leo nasimama, sio kwa nguvu zangu, ni neema yake tu ameniwezesha hapo.
Huyo ni mwimbaji Gift Melody na wimbo Ameniwezesha. Wakati binadamu walidhani utaanguka, mkono wa Mungu umekunyanyua tena. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki ambaye ni Judy Mugori na mimi Mchungaji Monica Nyambura kutoka Prophetic City Church hapa Nairobi, ni ombi langu asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, Mungu akupe nafasi nyingine kaweze kuinuka tena. Amina, amina, amina.
Nimepanda niteremke.